Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda wote kwa tumeweza leo kufika siku ya tano, day 5, kwa ajili ya maombi ya mwaminifu. Acha tuanze kwa kuomba kwa sababu tumechelewa dakika 5, lakini naamini Mungu wetu ni mwaminifu, bado ana kila sababu ya kutupa nafasi, ya kutupa nguvu ya kuweza kuona tena siku nyingine ya leo. Baba, tunasema asante kwa kibali chako, tunasema asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako, asante mandarakasiko robosaka rabasika rabasaka rabasika rabasaka rabasi mandarakasiko roboshanda rabasika rabashanda rabasi. Tazama Bwana Mungu wa majeshi, ninakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa kibali chako na neema yako na utukufu wako. Tazama Bwana, nisiseme ya kwangu bali ya kwako yakanene, ya kwako yakainuke, ya kwangu yakanyamaze, ya kwako yakatamalaki. Ninashusha wingu lako mahali hapa, ninashusha nguvu yako mahali hapa, watoto wako wakapate kusikia, wakapate kufunguliwa wanapoenda kuangalia hizi video. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi, tunarabasiki likorobosaka rabasika rabasaka rabasi kanda rabasika rabasaka rabosika rabasaka rabasi manda rakasiko robosaka rabasi. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, nafunika wafu vyombo vyote, nafunika wafu kila kitu cha mahali hapa. Network ninaifunika, ninarabasaka rabasika rabasaka, roho za uharibifu, roho zozote za uadui, roho za visasi nazivunja na kuzing'oa. Damu ya Yesu ikamiminike na kupita mahali hapa. Damu ya Yesu ikamiminike na kupita mahali hapa. Mkono wako unaenda kupita sasa. Naona mkono wako unapita, naona mkono wako unapita. Naachilia uwepo wako katande mahali hapa. Naachilia nguvu yako ikaonekanike karabasiki likorobosaka rabasi mandarakasiko robosaka rabasika rabasaka rabasika rabasaka rabasi kanda rabasika rabashanda rabosi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa nafasi, ametupa kibali, ametupa neema, ametupa nguvu ya kuweza kutambua na kujua. Na leo ni siku yetu ya tano, leo ni day 5, tunamalizia maombi ya form 4. Ukiweza kufuatilia kuanzia day ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, basi Mungu naamini atakuwa ameachilia neema na amefungua kitu. Ubarikiwe sana. Leo tutaomba maombi ya shukurani, tukiamini Mungu tayari ameshatenda, ameshafanya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya maombi. Tunamshukuru Mungu kwa maana ametenda. Tunaamini ameshatenda, ameshafanya hata kabla ya mitihani, lakini tunaamini Mungu ameshaachilia hiyo neema tayari. Hata mitihani ikija, Mungu mwenyewe anaenda kuonekanika. Amen, amen. Barikiwe sana. Shukurani ni nini? Shukurani ni kusema asante, kushukuru kwa jambo fulani, hata kama lile jambo bado halijakamilika, hata kama lile jambo bado halijafanikiwa, tunatakiwa tumshukuru Mungu kila wakati, nyakati zote. Unapopita kwenye magumu, unatakiwa umshukuru Mungu. Unapopita kwenye furaha, unatakiwa umshukuru Mungu. Sio watu wamezoea wanamshukuru Mungu pale anapowabariki, pale wanapopata mafanikio, pale unapoona hapa sasa Mungu mkono wake umetenda, ndipo wanamshukuru Mungu. Hata unapopata matatizo unatakiwa umshukuru Mungu. Pamoja hii imekuwa ni vigumu sana kwa watu wengi kushukuru Mungu pale anapoona amepata majaribu, amepata matatizo, anaona tena sasa Mungu yuko wapi? Mungu ameniacha, Mungu sijui amefanya nini. Lakini wanasahau kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Atende mazuri, atende mabaya, upite majaribu, upite mazuri, bado atabaki kuwa Mungu. Kwa maana yeye ndo ameumba hii dunia, ameumba hivi vitu vyote. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu nyakati zote. Tunaona kuwa na shukurani mbele za Mungu ni jambo lenye nguvu kubwa sana. Mungu anasema unapokuwa na shukurani mbele za Mungu unakuwa umefanya jambo kubwa sana, ni jambo lenye nguvu kubwa, linagusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo tunaona tunapomshuhudia Mungu, tunapomshukuru Mungu, kumbe tunagusa moyo wake ambao unakuwa umemgusa kwamba watoto wangu wamenishukuru. Ni kama wewe mzazi, mtoto wako anapokuja kukushukuru, hata pale kwa mabaya, kwa mazuri, kwa mema, lakini mwanao anakushukuru na wewe unafurahi, si ndio? Hamna mtu yoyote unaoshukuriwa katika kila eneo, lazima ashukuru, lazima afurahi. Twende tuone kitabu cha Wakolosai, Wakolosai mstari wa sura ya kwanza Mstari wa 12 mpaka wa 13. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari kuanzia wa 12 mpaka wa 13. Na kwa furaha mshukuruni Baba aliyewawezesha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Yeye aliutoa katika nguvu ya giza, alikuokoa katika nguvu ya giza, akakuleta salama katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Nitarudia. Na kwa furaha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Yeye alituokoa katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Kwake yeye tunakombolewa, yani dhambi zetu zinaondolewa. Hiyo nilipika hadi mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona unapomshukuru Mungu, unapomuonesha Mungu wewe ni kila kitu kwangu. Aidha ufanye mabaya, ufanye mazuri, lakini bado utabaki kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake ambayo ametenda ya kushangaza, matendo ya ajabu. Kama hapa tunavyoambia, furahini nyinyi kwa sehemu yenu katika mambo aliyoweza. Katika mambo amekuwezea, amekushindia Mungu, unatakiwa ufurahi. Sio kila wakati wa kukasirika jamani, si ndio? Sio kila wakati wa kunungunika, sio kila wakati wa kuona kwamba mimi sistahili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye alikuokoa katika giza akakuweka katika nuru. Wengi tulikuwa kwenye vifungo, laana, shetani, kama nilivyofundisha vifungo vya kwanza, ufahamu, akili, roho za kurudishwa nyuma, tunaona. Lakini Mungu amekuokoa, amekufungua. Ni yeye anatakiwa apewe sifa na utukufu, kwa maana amekupa hiyo nafasi nyingine ya kuweza kuenenda, amekupa hiyo nafasi nyingine ya kuweza kuonekanika katika yeye aliyokupa. Shukurani hufungua milango iliyofungwa. Tunaona shukurani hufungua milango iliyofungwa. Shukurani hufungua milango iliyofungwa. Kama mlango wako ulikuwa umefungwa, Mungu anaufungua. Anaona mwanangu ana shukurani, anaona mwanangu amefanya, anaona mwanangu anaweza, ameachilia nguvu ya shukurani. Kwa hiyo kwenye shukurani hufungua milango iliyofungwa. Tuone katika ni milango gani inafunguliwa. Namba moja, kuna wakati milango na madirisha ya mafanikio hufungwa kusababisha ugumu kwenye uchumi, kiafya, biashara, kazi, elimu. Kuna nyakati milango au madirisha ya mafanikio hufungwa na kusababishwa ugumu kwenye uchumi, kiafya, biashara, elimu, kazi na kadhalika. Lakini pale unapomshukuru Mungu hufungua milango hiyo. Namba mbili, wakati utakapopata vita unatakiwa kumshukuru Mungu. Tunaona Paulo na Sila walimshukuru Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo 16 mpaka 25. Au ngoja tuende tusome kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 16. Matendo ya Mitume inasemaje? Mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 25. Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Ghafla kulitokea tetemeko kubwa ardhini ambalo lilitikisika misingi ya gereza. Hii ukisoma kwa muda wako itakueleza Paulo na Sila walifungwa katika kifungo bila makosa, lakini baada ya kumshukuru Mungu, baada ya kumwimbia Mungu, baada ya kumsifu Mungu, baada ya kuonekanika kwamba mimi Mungu nakushukuru hata kama umeniweka kwenye gereza, ninakushukuru hata katika haya matatizo, nakushukuru kwa maana wewe unafanya, ndipo Mungu anajidhihirisha na kufanya. Kuna saa nyingine watu hatujui, tunaomba maombi ya kupiga kelele kila wakati, kumbe kuna wakati mwingine Mungu anataka shukurani ili aweze kujidhihirisha, ili aweze kuona wewe imani yako imekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, kuimba nyimbo za shukurani kama tulivyoona hapo. Aliwegeuzia maadui zako kibao, tukiona katika Mambo ya Nyakati wa 2 mstari wa 20, sura ya 20 mstari wa 21, itakwambia ukiwa unaimba nyimbo za kumsifu Mungu, za kumshukuru Mungu, nyimbo za shukurani, ndipo Mungu anaonekanika katika vitu vyako.
Je, kutokuwa na shukurani kunaweza sababisha nini? Usipokuwa na shukurani mbele za Mungu, vitu gani vinaweza vikakusababishia wewe matatizo? Vitu gani vinaweza vikakufanya wewe uingie katika matatizo? Mtu kuachwa na Mungu. Mungu huwa anakuacha jamani. Usipomshukuru Mungu, Mungu anaondoka, anakuacha, anaona huna shukurani. Mungu huachilia roho ya upotevu na ukengeufu kwa watu wasio na shukurani. Kwa anakuwekea roho za ukengeufu, roho za kutokuwa na shukurani. Mungu anaweza kuliachilia kanisa au binafsi, anaweza akakuacha pale ambapo unapokuwa humshukuru Mungu. Pia tunakuja kuona shukurani hufungua milango ya kibali. Shukurani hufungua milango ya shukurani. Shukurani hufungua milango ya kibali. Tuone milango gani inafunguka ukiwa na shukurani. Sadaka ya shukurani. Unapomtolea Mungu sadaka ya shukurani, ndipo Mungu anaachilia neema, anaachilia kibali, anafungua vitu vyako vyote. Namba 2, tunaporudi mbele za Bwana kumshukuru Mungu hufungua milango ya kibali kikubwa, kwa mfano kazi, elimu, biashara, ndoa. Mambo ambayo yanafanya watu kukosa au kusahau kumshukuru Mungu. Ni mambo gani yanakufanya wewe usahau kumshukuru Mungu? Ni mambo gani yanakufanya wewe usahau kumshukuru Mungu kwenye mema, kwenye mazuri, kwenye mabaya? Ni mambo gani yanakufanya wewe umsahau Mungu kumshukuru? Namba 1, kusahau. Wanadamu tumeumbwa roho ya kusahau Mungu. Hata wengine wanatendewa mema wanasahau kumshukuru Mungu. Namba 2 ni utii. Watu hawana utii. Hawana utii, ndio maana Mungu na wenyewe huwa wanakasirika. Tunaona Waisraeli walikosa kumshukuru Mungu, ndio maana walitembea miaka 40 badala ya siku 3. Tunaona Mungu amekuwekea njia nyepesi ya kupita, ya kufika, ya kufunguliwa pale unapotaka kufunguliwa, lakini kwa sababu ya kukosa utii unaenda unatembea njia ndefu. Namba 3, kiburi. Kuna watu wana kiburi. Mungu anawafungua lakini bado wanaona kwamba ni wao wenyewe wameweza, ni wao wenyewe wamefanya. Ni mioyo migumu isiyokuwa na shukurani. Namba 4, manunguniko. Mtu unapokuwa na manunguniko, pia Mungu huwa anachukizwa na watu ambao wanakuwa na manunguniko. Namba 5, haridhiki. Mtu hata afunguliwe nini, hata apewe nini, haridhiki, hana roho ya kuridhika. Mungu hapendezi watu ambao hawaridhiki. Namba 6, kujilinganisha na watu wengine kunasababisha kudharau, kujidharau na kujiona wewe sio. Watu wengi wanapenda kujilinganisha na mtu mwingine. Wewe ni wewe, yule ni yule, huyu ni huyu, yule ni huyu. Usijifananishe na mtu mwingine. Mungu huchukizwa na watu ambao wanataka kujifananisha na watu wengine. Kila mtu Mungu amempa neema yake, kila mtu Mungu amempa utofauti wake, kila mtu Mungu amempa vya kwake. Kwa hiyo tunapokosa shukurani mbele za Mungu, Mungu huwa anakasirika jamani. Mungu huwa anakasirika. Tunatakiwa tumshukuru Mungu hata kwa mabaya. Wengi wanapenda, utakuta mtu amekuja kutoa sadaka ya shukurani, labda nimepata gari, nimenunua nyumba, nimepata. Hapana, Mungu anataka umshukuru hata kwa mabaya, ndipo anaenda kufanya katika maisha yako. Faida za kumshukuru Mungu. Kuna faida gani za kumshukuru Mungu? Kwa nini ukimshukuru Mungu kuna faida? Kwa nini ukimshukuru Mungu kuna faida? Ni faida gani ambazo ukimshukuru Mungu, Mungu huwa anafanya? Namba 1, ni ishara ya Roho Mtakatifu kwako kuonesha kuwa unatembelea katika mapenzi ya Mungu. Ukisoma Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, mlango wa kwanza wa Thesalonike sura ya 5:19 inaelezea. Namba 2, inaongeza unyenyekevu inayoambatana na hofu ya Mungu, wa Efeso 5 mstari wa 20 mpaka 21. Faida ya kumshukuru Mungu, hiyo ndo faida ya kumshukuru Mungu. Namba 3, Mungu anakupa zaidi kuliko ulichoshukuru kwa kukipokea. Luka 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka 19. Unapomshukuru Mungu kwa uaminifu, unapoonesha uaminifu mbele za Mungu, Mungu huwa anakupa zaidi ya kile ulichoshukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulipewa kidogo kazi yenye mshahara mdogo, Mungu anakunyanyua anakupa kazi yenye mshahara mkubwa, kwa maana anaona ile shukurani ambayo iko ndani yako. Ni kama wewe unavyoenda kwa mzazi wako na kumshukuru kwa kile kidogo alichokupa, naye mzazi anafurahi hata kama hajakupa mengi, hajakupa hivi, lakini anaona umemshukuru. Hata nyinyi mnapenda kushukuriwa jamani, si ndio? Namba 4, ukimshukuru Mungu kwa hatua uliopita, anakupa hekima na kutumia katika unayowafanya. Kisoma kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 8 ndipo utaelewa Mungu anakupa hekima. Jamani, kuwa na hekima ya kimungu ni muhimu. Wanakuambia omba vyote, lakini usisahau hekima. Watu wanakuambia Mungu naomba nipe utajiri, Mungu naomba nipe nini? Unapewa utajiri lakini hekima ndani yako hamna, wisdom hamna. Watu wanasoma paka form, wanasoma paka chuo huko, lakini hamna hekima. Hekima ni muhimu katika maisha. Ina maana utaweza kuishi na watu, utaweza kukaa na watu mbalimbali kwa sababu ya ile hekima ambayo itakuwa ndani yako. Kumbe tunaona unapomshukuru Mungu, Mungu anaongeza kitu extra ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, unapomshukuru Mungu kwa imani kwa ajili ya ushindi ambao haujadhihirika bado, anakupa huo ushindi. Hii ina maana kwa wale watu ambao Mungu hajakutendea kile kitu ambacho nataka akutendee, anakupa ushindi hata kabla kile kitu akijafanyika, akijatendeka. Hii inapatikanika kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22 na kuanzia mstari wa 20 mpaka 20 unapata hivyo, utaona. Ya sita, ukiamua kushukuru wakati unashindwa kuomba, Mungu anakufungulia milango ya kusifu na kuomba. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu anakupa nafasi hiyo nyingine pale unapoona umeshindwa kabisa, sio kwa akili zako, sio kwa nguvu zako, Mungu huwa anafungua hiyo milango. Ya saba, kushukuru kwako kunamfanya Mungu ajulikanike, hasa unapomshukuru mbele za watu kwamba yeye ndo ametenda. Ukisoma Zaburi sura ya 50 mstari wa 23a itakwambia unaposema Mungu ameniokoa ile ajali, nilipata ajali ya kufa, nitakiwa ning'ooke mguu, ning'ooke mkono, ning'ooke kichwa. Tunaona watu wengi wanapata ajali, lakini Mungu anawapigania. Unamshukuru Mungu hata kwa kukupa leo nafasi ya kusoma iko kidato cha 4. Unamshukuru Mungu hata umepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye nafasi ya mtihani. Kuna wengine hawajapata hiyo nafasi bado, lakini wewe umepewa hiyo nafasi. Hili somo ni refu, nikilielezea hatutalimaliza sasa. Somo la kumshukuru Mungu. Mungu anatakiwa ashukuriwe nyakati zote jamani. Nyakati za ugonjwa unatakiwa umshukuru Mungu. Nyakati amekupa unatakiwa umshukuru Mungu. Nyakati hajakupa unatakiwa umshukuru Mungu. Kila nyakati Mungu anatakiwa ashukuriwe. Kuna wengine wamekufa kwa ajali, kuna wengine kufa kwa magonjwa, kuna wengine wamekufa kwa njia mbalimbali. Lakini wewe umepewa nafasi, umepewa uhai, umepewa uzima, umepewa kibali cha kuweza kuongea. Kuna wengine hawaongei jamani. Kuna wengine, kuna mtu alikuja juzi nikamwombea, ananiambia hii ni kama naelezea kama testimony, sielezei kama kusema kutoa asili ya mtu, lakini ni kama testimony. Anakuambia nilikuwa siri kwa muda mrefu, siwezi kutoa machozi. Nadhani watu wazungu ndo wanaujua huo ugonjwa ambao kuna watu ambao emotions zao haziwezi kuonekanika, mtu anakuwa hawezi kulia. Wewe kumbe unaweza ukamcheka mtu analia, kumbe ile kulia pia na yenyewe ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wengine hawana hiyo nafasi ya kulia. Baada ya kumwombea nikaona akalia kwa uchungu. Sasa imagine wewe una uchungu ndani ya moyo wako, unapeleka wapi? Kama machozi hayatoki, ile hisia hazitoki, lakini wewe umepewa nafasi, unaweza ukacheka, ukasmile, unaweza ukawa sad. Kuna wengine hawana hizo feelings za kuwa sad, kuwa yupo yupo tu, lakini wewe umepewa, unatembea. Kuna wengine wanatembea barabarani miguu hawana, wanakanyaga kwenye jua hili, wanashika na mikono, wanatembea na magoti.
Kwenye jua kali na wakia, wewe uko ndani ya gari, wewe umepewa neema ya kutembea, umepewa mikono, umepewa macho. Kuna wengine hawaoni, kuna wengine bubu, kuna wengine viziwi, lakini wewe bado umepewa pumzi na uhai. Kwa nini usimshukuru huyo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Leo ilikuwa ni siku yetu ya day 5 kwa ajili ya maombi ya form 4 na wale wote wanafunzi wanaofanya maombi, wanaofanya mitihani. Sasa nilikuwa nawafundisha jinsi ya kumshukuru Mungu hata kabla hajatenda, hata kabla majibu hayajatoka, ni unatakiwa umshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, Mungu ndo huwa anaonekanika katika maisha yako, anaonekanika katika mitihani. Hata kama tuliona ile day 1 tulipokuwa tunaelezea kwamba kuna watu wanatembea hawana fahamu, fahamu zao hazipo. Wao wanajiona wanafahamu, lakini fahamu zao hazipo, zimeshachukuliwa siku nyingi. Ni sawasawa mtu ambao anatembea, nilisema kama half dead, half dead, half alive. Yani mtu anatembea mzima kafa na hajafa, anatembea ni kama remote ambao unaweza ukaibonyeza ukaiclick ukapeleka tu, yani kama anapelekeshwa. Akili, ufahamu wake haupo, anakuwa hajitambui, hata umwambie nini anakuwa haelewi. Day 2 nikafundisha akili. Akili, tunaona watu wengi akili zimeibiwa. Mtu alikuwa na akili za darasani, lakini mwingine hana akili za maisha, mwingine ana akili za darasani za maisha, hana akili za darasani, lakini vyote tukivichanganya, wale ambao wameibiwa akili zao. Hiyo ilikuwa ni day 2. Day 3 sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka day 4 ambao ni jana, tuliachilia urejesho kwa wale watu ambao wamepoteza, wale watu ambao wamecheleweshwa, roho za kucheleweshwa, roho za kutoenda mbele, wanabaki pale pale. Unakuta mtu anafanya jambo fulani lakini afanikiwi, lile jambo linaishia tu pale pale. Mtu anaanzisha kitu, kile kitu hakisogei, kinaishia tu pale pale. Baada ya kwenda mbele, kile kitu kinabaki pale pale. Jana tulikuwa tuna maombi kwa ajili ya urejesho, ilikuwa ni day 4, leo ni day 5. Tunamalizia, tunamshukuru Mungu. Sasa acha niende niwaombee kwa ajili ya hiyo day 5 ya kumshukuru Mungu, tukiamini amefungua hivyo vitu vyote na anatenda na anafanya, kwa maana yeye ni mwaminifu, hakuna jambo ambalo linamshinda. Amen. Baba, katika jina lako takatifu, tazama ninaweka watoto wako mikononi mwako. Ninasema asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante mandarakasiko robosaka rabasi riko robosaka rabasika rabasaka rabasika rabasaka rabasi. Baba, ninakushukuru, ninakurudishia sifa na utukufu, kwa maana unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa, mfalme wa amani. Mandarakasiko robosaka rabasi rika rabasiko robosaka rabasika rabasaka rabasi. Tazama Bwana, watoto wako wanakuja mbele zako wakirudisha shukurani, nikiamini Bwana umeshatenda, umefanya katika maisha yao. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Tazama Bwana, umetenda, umetenda katika kazi zao, umetenda kwenye ufahamu wao, umetenda kwenye akili zao, umetenda kwenye urejesho, umetenda katika vitu vyao vyote, Bwana Mungu wa majeshi. Hata wanapoenda kusimama kwa ajili ya yale mitihani, Mungu wa majeshi unaenda kuongoza. Mungu wa majeshi unaenda kuwakumbusha vile vitu vyote ambavyo adui aliviiba, vile vitu vyote ambavyo adui alivikamata. Roho za kusahau tunaenda kuziondoa, roho za kusahau tunaenda kuziongoa. Damu ya Yesu inaenda kumiminika, damu ya Yesu inaenda kumiminika, damu ya Yesu inaenda kupita. Baba, katikati ya shukurani ukaonekanike, katikati ya shukurani ukaonekanike juu ya watoto wako, kwa maana tunataka division 1, tunataka division 2, tunakataa division 3, tunakataa division 4, tunakataa division 0 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana tunaamini umetenda. Tunakushukuru kwa maana unaenda kufanya kile karabasi karabosaka karabasi unaenda kufanya kwa ajili ya watoto wako. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru kwa maana wewe ni mfalme. Hakuna mwingine bali ni wewe tu Jehova. Hakuna mwingine bali ni wewe tu Baba. Hakuna mwingine bali ni wewe tu mfalme wa amani. Karabosiki mandarabasi karabosaka rabasi kanda rabasi karabashanda rabasi kanda rabasi karabashanda rabasi sante mandarabosika karabashanda rabasi. Baba, ninakuinua, ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wanakurudishia sifa, wanasema wewe ni Mungu ambao unaweza, hujai kushindwa katika maisha yao, ni bado unaweza, ni bado tunakuabudu na kurudikisika rabosaka rabosi kandarakasiko robosaka rabosi karabasaka rabosi karabasi karabasanda rabosi Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kurudisha sifa na utukufu kwako Bwana Mungu wa majeshi. Ubarikiwe sana na rabosiki karabasaka rabosi. Baraka za Mungu zikaambatane nawe. Nafungua milango ya baraka ndani ya wiki hii. Mungu ukaone mkono wa Mungu, ukafunguliwe na ukapewe kibali kikubwa mbele za watu, mbele za Mungu. Mkono wa Bwana ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu. Amen. Mbarikiwe sana. Asante Adam, nimeona umejoin. Asante Angel na Ivasha, mbarikiwe sana kwa kuweza kujoin. Mungu awabariki na awape neema na wafungue pale ambapo penye upungufu. Mungu akaachilie kila hitaji la moyo wenu, Mungu akaliguse na akalifungue. Mbarikiwe sana. Tumemaliza maombi yetu ya day 5 leo na tumetimiza wiki kwa ajili ya maombi haya. Wiki ijayo Mungu akinibariki nikipata kibali, tutafanya maombi kwa ajili ya nchi. Wale wote waombaji, Mungu anataka waombaji kwa ajili ya nchi ili tuweze kuomba, tuombe amani, tuombe furaha, tuombe upendo, tuombe uchumi, tuombe kazi, tuombe wale watu wote ambao wanaona tuko hatupo sawa, Mungu akatende. Mbarikiwe sana na muwe na siku njema. Nawapenda pia.